Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kumtafuta Shabani kuja kutazama labda naye pengine ameshajipatia ule mtoko wake kuelekea msimu unaokuja. Shabani, vipi tunakuona na wewe mtoko hauna, ikiwa pande zote mbili wengi wamefurahishwa na mtoko wa jana uliozinduliwa pale makao makuu ya klabu.
Mtoko wa nini wakati jezi ligi haijaanza? Hata ngao ya jamii haijaanza, mtu anakuambia mtoko. Kwa hiyo ile jezi zao za mtoko zile.
Mtoko ndo na jezi hiyo hiyo.
Ndio maana matangazo mengi, ila wamekosea. Wameandika walisepa. Bado maandishi hayajaisha. Lile la njano ndio la matangazo. Mbona sasa maandishi machache? Wangeandika walisepa.
Aha.
Wakaandika tarehe 15 na wao walisepa.
Aha.
Tarehe 10 na ngapi rais kawaita Chamwino.
Ah.
Tarehe 25 mechi ikachezwa. Mbona maandishi madogo? Walisepa peke yake hapo wameenda kuibana hapa. Wangeweka bango kumgongoni ili tusome. Yaani mtu akikatiza hivi, tena ile jezi yao ya njano ile inapeleka zaidi wakina dada. Maana dada akikatika wakati anatembea hivi na sisi tunasoma maandishi, basi la mustarehe. Maandishi wameyabana kwa yaweka pembeni. Waweke mgongoni walisepa tarehe 15, tarehe 25 mechi imechezwa. Kwa sababu gani?
Lakini uzi si mkali.
Wasiwasi wangu mmoja.
Wasiwasi wako mmoja.
Ndio maana wanaambiwa wenye akili wawili. Mechi za ligi kwenye timu 16, kila timu inacheza mechi mbili na timu pinzani moja. Kwani sina hao mechi zetu mbili zote hatujacheza?
Sasa nao.
Sasa tuliosepa ipi?
Iliyopita.
Ndio maana wale akili zao unaambiwa wawili tu wenye akili. Kwa sababu kama ligi tunacheza mechi tatu kweli sisi kweli tumesepa. Kama ligi tunacheza mechi mbili, basi wale wehu.
Kwa Shabani yale maandishi yamewauma sasa.
Mazumbukuku. Hajatuuma, yaani sisi nataka waongeze. Yaani wataje historia ya ile mechi mpaka mechi tarehe 25. Waandike ili watu wajue.
Jezi iwe ya matangazo sasa.
Ndio walivyosema wenyewe kwa nukuu zao. Jezi ya njano ya matangazo. Wameanda walisepa tarehe 8. Waandike na wao walisepa tarehe 15. Waandike tarehe walienda watu Chamwino viongozi wa nyuma mwiko na Simba Sports Club. Waandike tarehe 25 mechi ilichezwa. Alafu waweke mkeka mgongoni. Alafu ile jezi wapae wakina dada, sisi tutaona raha wakati tunasoma. Lakini wameandika hapa tu eti walisepa, wameka kiatu, wameficha. Sasa hapa anaona nani?
Lakini uzi mkali.
Mbaya bwana, hauna uzi mkali, uzi wa ovyo kabisa. Kama lile pale jeusi lile. Vitambaa vya kaniki, kitambaa cha kumpungia mashetani mgonjwa, kitambaa cha kuagua tego mtu aliologwa, na kitambaa cha nani maluani. Yaani vitambaa vyeusi mara tatu, cha kumtegua mtu, cha maluani na cha kumuondolea mtu manuksi. Wameweka sehemu moja. Unajua ile jezi nyeusi ina vipande vitatu, imeungwa. Jezi imetengenezwa kisemvule ile. Cha kuondoa watu maluani ndio kimekaa hapa mbele, cheusi cha mpauko. Alafu kile cha kumuondolea, cha kumtia mtu baraka wameweka humu. Alafu hapa kabaro hapa ndio wameondoa cha kutoa nuksi. Umeelewa? Yaani kuna nyeusi tatu mle ndani. Alafu ukiachia hiyo.
Lakini ziko tatu Shabani, umezungumzia nyeusi, twende kwenye ile sasa ya kijani ambayo ndio jezi ya maana.
Nyingine ndo hiyo nyingine sasa ndo haleluya amen.
Ile maana gani haleluya?
Si msalaba. Ukivaa ile tu kanisani unaingia bila wasiwasi.
Material ya Ulaya.
Haulizwi mlangoni baba, ukivaa ile. Pastor akikuona tu, pita kijana kahubiri, unapita. So amevaa ile, si umeona ile ngoma pap, pa.
Hebu kuimba tena.
Haleluya amen. Yaani wana akili. Siku hizi ukienda kanisani uvae rozari, unavaa jezi ya kijani ya mweko nyuma.
Mwiko nyuma.
Una twini hapo unaenda. Ukifika pale mlangoni ukimkuta mlinzi akiona msalaba tu hapa kifuani, akuruhusu.
Ingia ndani.
Ai vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga wametoa nguo za kuendea makanisani, si jezi.
Jezi ile msikitini hauingi nayo.
Ubora wa jezi ya njano je?
Njano na sino ya matangazo. Matangazo haya si hatujalizika nao, weka hapa. Ile wamesepa, waweke mkeka mgongoni, wamesepa tarehe 8. Wao hawajaja tarehe 15, wamegoma. Tarehe 25 imechezwa. Alafu mwisho kabisa waandike waliitwa na Rais Chamwino.
Shabani, ni faida zipi wanazipata mashabiki wa Yanga wanaovaa mtoko ule? Kwa sababu wengine wanasema nilikuwa mzee, lakini baada ya kuvaa mtoko huu nimerudi ujana na wasichana wananisimamisha.
Waangalie waliovaa jezi ile toka jana. Washakuwa mababu.
Washakuwa mababu.
Kama lile la kijani, lile la wajumbe, washazeeka asubuhi. Yaani zile jezi zote zero, wala jezi mbovu. Mimi sasa nikwambie kitu kimoja. Tarehe 27 si ndio inazinduliwa jezi ya taifa.
Ambayo ya timu ambayo namba 5.
Lakini zimevuja Shabani, kabla ya tarehe 27 watu washavujisha tayari, jezi ziko mjini.
Wamezima story ya jezi zao za makaniki ya kutolea mashetani, ya kutolea binadamu mashetani. Sababu ile jezi ya kaniki ile. Kaniki unajua kazi yake? Kumtolea mtu manuksi, kuzindika. Kwa hiyo ndio maana wamevaa ile makaniki. Sasa ile makaniki ile walivyoona watu washaanza kuisemea ovyo, ndo wakatengeneza midude yao wakasema hii jezi ya Simba imevuja. Oya. Watu si walijiita Eliza kabla Elie Mpanzu yuko Kongo. Na hii nayo Maimuna atakuwa.
Watakuwa?
Watakuwa Maimuna.
Lakini wanasema Jezi zile vipi mmezipokea?
Mashetani Maimuna. Jezi gani?
Ahmed anasema kama ndo zile basi Simba tunauzi mkali. Jeruti afanye haraka kuzizindua. Yeye mwenyewe anaonekana amekubaliana na jezi hizo. Vipi kwa wanachama na mashabiki? Mnazipokea?
Ahmed Ally ana akili nyingi wewe. Wewe hujamuona Ahmed Ally baada ile lete mzungu. Usimuona ile? Wao wenyewe walitutengenezea story. Lete mzungu wako kama atatucheka. Sasa angalia mwenyewe hapo likatungwa mpaka jimbo. Mlete mzungu mpaka mtu wa nyuma mwiko anaruka. Mlete mzungu. Haya, acha hiyo hata. Ikaja ile wanatemba, wakaja watamkejeli. Yeye ndo anaondoka nayo kwa lasi yake ta. Wanatimba, dunia nzima inaitikia. Oh. Yule ndo mwamba. Leo kakataa kuizungumzia jezi yao. Kwa sababu gani? Atawafanyia biashara wao bila kumtaja mnyama afanye biashara. Si hatumtaji mtu yoyote yule. Akija yule mzee yo
Unataka kuniambia bila Yanga kuweka mabango ya Simba hawauzi jezi?
Hawezi kuuza kwa sababu Simba ndo brand na ndo brand. Ndo maana tuko namba 5.
Lakini jana wameonekana baadhi ya mashabiki wa Simba wameenda kuchukua uzi, wamevutiwa. Alikwenda kwa ajili ya moja lakini kajikuta kachukua pisi takriban zote tatu. Kwa maana ya Mchome amesema uzi umenivutia vibaya vibaya mno.
Yule sio Simba, yule Yanga. Mimi mwenyewe nimeenda kununua.
Wewe umenunua?
Mimi nimeenda kununua. Kuna ndugu yangu mmoja Utopolo kwa kaniagiza. Nikasema ngoja kwanza niende nikaone ya matapa kwa sababu kwenye simu wameedit. Ngoja nikaenda nikachukua. Nimechukua zote tatu. Na nimezisafirisha zimeenda Songea.
Na umechukua mtoko.
Zimeenda Songea, nimechukua tatu, kuna ndugu yangu yuko kule. Na yeye mwiko nyuma. Nimemtumia Songea. Zote tatu nilikuwa nazo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo zote mimi nimeenda nimeziona, sio ile edit. Ukiona ile jezi kwa macho unaweza kupandisha mizuka. Kama ile nyeusi ile Maimuna. Ile ya majini ya mekaniki ya kutoa majini.
Wanasema huo uzi rasmi utakwenda kuwa jezi rasmi. Hivi sasa ni mtoko, lakini utakwenda kuwa jezi rasmi tarehe 16 watakapoendeleza ubabe na ufalme wao mbele yenu.
Wana wasiwasi gani? Tarehe 16 si kesho kutwa. Sababu walitutaka kwenye bonanza lao la kuiga la Yanga Day. Tukaambia msiwe na haraka, bado kuna mashindano. Basi Mungu jalia. Maana wangecheza na Azam labda wangejitia shoti. Kwa sababu Ibenge wale hawamwezi. Angewatoa tu kwenye mashindano. TFF wana akili nyingi sana. Wakasema hapa hamna Azam, hamna Singida. Hapa toa hawa wanakutana wenyewe. Sasa tuone huyu alikuwa anadai ile mechi ya bonanza Yanga Day, tumuone yule Nani?
Mwenye hofu ni nani sasa?
Sisi hatuna hofu.
Kashinda mara 5.
Sisi hatuna hofu. Sikiza nikwambie kitu, ukimuona Simba anakatiza katika sehemu ya msitu mwitu mkubwa, basi Simba huyo haogopi. Si umeelewa? Leo hii sisi hatuna hofu. Mimi niwaambie, angalia haya. Anayelalamikia wachezaji sisi wao. Leo wao ndo wanaleta complain kuhusu Black Lion. Sisi tushamlalamikia mchezaji wao mmoja.
Hakuna.
Black Lion wanamlalamikia wao. Ligi haijaanza na ngao ya jamii wanasema oh, haruhusiwi kucheza. Lakini sisi hata akisimamishwa yule si kwetu haina shida.
Hata
asipocheza Black Lion, si tunanyonga Tena tunanyonga bila kisu.
tunanyonga.
Mimi niwaambie Black Lion yule, yani kitendo cha kusema asicheze. Mimi nasema hivi, watakutana naye mbele ya safari sababu ile mali yetu.
Zile jezi unazifananisha na jezi za timu gani kubwa hapa duniani?
Zipi?
Za Young Africans.
Za zilizotoa jana? Hamna timu anavaa jezi kama ile. Sijawahi kuona. Kuna watu wanasema PSG sio kama ile. PSG jezi hatari. PSG ufananishe na ule nani ule nzi wa kijani matembele ile. Matembele ufananishe na jezi ya PSG. We utakamatwa.
Kuna wengine nimesikia wao wanaenda kuzindulia kule, wanawaibia wanachama 200,000 na shilingi 50,000 ya nini sasa? Uzi unazinduliwa hapa, sisi tunaondoka na jezi zetu. Pisi tatu hizi hapa nina hapa.
Simba taasisi bwana. Kuna kipindi walizindua tukaona wote.
Walizindua Mikumi. Hadi mkulima wa kule Morogoro mashambani aliona inazinduliwa. Sasa hivi zamu ya Madoni.
Sasa hivi
Zamu ya Madoni. Masaki hapo. Kama una 250,000 huwezi kuona utanga. Kwani TV zipo Azam TV? Burudani kwa wote. Lipia Azam TV kingamuzi, angalia pale Madoni wapo pale ndani. Wameenda kutulia na 250,000 yao. Ile ndio uhakika wa mnyama ubaya ubwela. Na siku hiyo watu wanachoona jezi. Kwani kwenda kwenye starehe ukatoa 300,000 mara moja kuna shida? Unapewa jezi tatu. Unapewa menu. Unamuona yo Alikiba mwamba mnyama, yo Alikiba mnyama, anakuwa mnyama siku hiyo anakuwepo mnyama. Hata wewe 250,000 nyingi. Yaani kumuona King Kiba kwa 250,000 gharama. Watu wanamuona Kiba bila jezi mtu anatoa 500,000. Pale unapewa mpaka jezi. Yo mnyama yupo, atakuwepo mnyama siku hiyo.
Atakuwepo pale.
King Kiba mfalme. Anaingia team number 5.
Timu namba 5.
Number 5 Afrika.
Umejiandaa, unaona ya kwamba mtakwenda kutoa jezi bora zaidi yao Young Africans, kwa sababu jana wameanza kufananisha mara baada ya kabla ya jezi zile kuvuja na kusema kwamba jezi rasmi ya mnyama ndo hii hapa, na wengi wameshangaa, na baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema kama ndo hii ni bora tungeendelea na ile ile ya pre-season ilikuwa kali, lakini hii ni kama tumepigwa hivi.
Wasiwe na pressure. Simba hatari sana. Kuna watu wanajifanya kusafiria nyota zetu ili hadi waimbwe. Kuna kipindi kuna machawa walikuwa wanasema Simba tuna hela kusajili. Unauonaje usajili wetu? Oya, nawauliza wale machawa walikuwa wanasema tuna hela kusajili. Mnaonaje usajili wetu sasa hivi? Kila mtu katuliza sasa hivi. Kuna tumevuta chuma kutoka Mamelodi, tumevuta chuma kutoka Wydad, tumevuta chuma kutoka sehemu tofauti. Sasa kelele za hela usajili zimeisha. Leo timu ambayo hela haina iko pre-season Misri. Tumeenda Misri mbili. Tumeenda na Ismailia, tumetoka na Ismailia sasa hivi tuko Cairo. Wao wametoka kwenye uwanja wa bure KMC, mtu anamwaga mwanawe asubuhi na mkewe anaenda mazoezi KMC. Anarudi anamkuta mkewe kapika ugali na kisamvu anakula. Sisi tuko kwenye pre-season Misri. Timu iko Misri sasa hivi karibia mwezi. Watu sasa hivi wanaishi Cairo, wamemaliza hapo. Hawajui vumbi. Uwanja wa Kigamboni ule kwenye manyani na masokwe kule watu wanaita Avic Town kule. Gari ikitoka Kimbiji imebeba vitunguu, imebeba nyanya, bamia, viazi vitamu, ikipita na speed pale vumbi lote linakuwapata wachezaji.
Mwenyekiti,
Namuonea huruma kweli Zimbwe anavooga vumbi wale.
Swala la kuelekea Simba Day, tumesikia kutoka kwa afisa habari na mawasiliano Ahmed Ali amesema ya kwamba kutakuwa kuna jambo ambalo litakuwa kubwa ambalo litaambatanishwa ikiwemo kuwaaga nyota makapteni ambao wamehudumu ndani ya klabu ya Simba kwa kipindi kirefu ambao wamecheza kwa heshima na mafanikio makubwa kwa maana ya John Raphael Bocco sambamba na Jonas Gerald Mkude. Swala hili ninyi kama wanachama na mashabiki na viongozi wa matawi mnalizungumziaje kwa ujumla kuagwa kwa wachezaji hawa?
Kwanza nasema ni wapongeze viongozi mje dogo. Ni wapongeze viongozi wa klabu ya Simba kwa sababu wakati Mkude anatoka katika klabu yetu nadhani alienda kwenye klabu ya Nyuma Mwiko. Lakini baada ya kwenda kule Simba akataka kumwaga, jamaa wakaleta uswahili wao. Kwa hiyo nadhani pension yao ilikuwa inawauma kisasi. Lakini sasa hivi kaondoka, nadhani wameshauriana na Jona akakubali. Si tumwambie jena John Mkude yule ni mali yetu. Mpira anaanza, yuko kijana mdogo amekuwa pale, kashakuwa captain wa under 20 na kashakuwa captain mpaka timu ya Simba msaidizi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye katupa mafanikio. Lakini ukitoa hivyo tunamuona John Raphael Bocco alistaafu kwetu akapewa vijana, baadaye akasema bado kidogo nataka nikapashe pasha, ameenda JKT na yeye ataenda kuaga. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi na niwapongeze wachezaji wale Mkude pamoja na John Raphael Bocco makapteni waliokuwa na mafanikio kwa kukubali kuja katika tamasha la Simba Day.
Kwa nini msingemwaga na Mohamed Hussein? Kwa sababu tayari ameshaondoka ndani ya klabu.
Wale Waswahili hawezi kukubali, wale wa maandishi ya michambo hawezi kukubali, wataandika mchambo huko pembeni. Sasa kwa sababu jamaa bado akaunti inasoma hela pension bado mpya mpya, watakuwa mkubali, ila akishaondoka ndio maana hata nani Ahmed Ally kasema wakimaliza pension zao tutawaaga. Kwa hiyo hata wale vile vile nani Zimbwe akimaliza kule pension yake tutakuja tutamwaga, sababu Simba bado ipo, imezaliwa 36 mpaka sasa hivi, na hata huko mbele bado itakuwepo, tutakuja kumwaga baadaye.
Yapi maandalizi sasa kuelekea kwenye Simba Day, na ulikuwa na lipi la kumaliza na mashabiki na wanachama kwa ujumla, wale Ambao wako katika mikoa mbalimbali na ambao wako katika jiji la Dar es Salaam.
Kama tiketi hujakata, kata mapema. Tiketi za Simba Day zilishauzwa nusu na robo, zimebaki robo. Nadhani tiketi wale waliokata katika mechi ya Simba dhidi ya Berkane fainali, na ndio wamesema zile zitatumika. Kwa hiyo kama hujakata, nenda kakate tiketi yako mapema, lakini kama kibubu chako cha jezi ulikiweka uvunguni kabisa, mtu hata kinama akione, kakisogeza na mti wa ufagio, kilete pembeni, kivunje kile kibubu. Kesho ni tarehe 26, inabaki siku moja tu uzinduliwa jezi. Nenda kavunje kibubu chako, andaa hela yako kwa sababu ya kwenda kulipia jezi, kalipia jezi yako, tukutane Mafinga kwenye baridi.
Tukutane?
Mafinga kwenye baridi, na pale tuwaambie wana Mbeya, wana Makambako, wana Njombe wote, wana Sumbawanga, wana Morogoro Mikumi na Morogoro yake, wale wanaotoka Kibaigwa wote tunawaomba wafike pale Mafinga, twende tukapate raha zetu, wala Simba naenda kulifanyia pale. Uzinduzi wa Simba Week unafanyika Mafinga. Safi sana viongozi wangu. Baada ya Mafinga, kwa sababu tumefanya Dar es Salaam, tukafanya mkoa wa Pwani Chalinze, tukafanya tumemaliza hapo, tumeenda kufanya, tunafanyia Mafinga. Tukimaliza hapo tunaenda kufanya UK.
UK.
Yes, Tunaenda Ulaya hiyo.
Wapi?
Ulaya hiyo.
Au sio?
Zindua fanyika Ulaya. Sasa Simba bwana sasa gani? Unachukua ndege tu moja la mama, unatoa hela, unaondoka Ulaya. Tunazindua Simba Week.
Simba Week.
Simba Week tunaenda kuzindua. Baada ya mkoa wa Mbeya wa nani Iringa, tunaenda UK. Chini ya tajiri Mohamed Dewji, kukodi ndege ambayo ina watu 600 700 kwenda kuzindua sio kazi. Ndege tatu za watu 200 200, sio watu 600.
Wana la kujifunza kwenye hili.
Wanalo sana kwetu kujifunza, ila wanajifanya jeuri tu. Ndio maana si namba 5. Wao toka wazaliwe waulize mshae kuwa namba 5, namba 5, namba 1 CECAFA, namba 5 Afrika, washawahi kuwa hata kama kwa kusingiziwa. Sasa wewe tu sisi tunashinda kuchukua ndege kwenda kufungua Simba Week UK tukitoka Njombe na nini Mafinga. Ngoma tunaenda UK hapo kuzindua Simba Week.
Au sio? Shukrani sana Shabani.
Asante sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.